Okay, so I think this is part 5 kama sijakosea ya hii tutorial of how to create a website kwa kutumia WordPress. Katika hii tutorial tutaendelea kumalizia hii website yetu. Kwa hiyo part ambayo tuliibakisha au tulimalizia pale mwanzo ni tulitengeneza hii menu na niliwaelekeza namna ya kutengeneza hii, I mean namna ya create pages, namna ya create post na vitu kama hivyo. Na this tutorial nitawafundisha namna ya kubadilisha hii part hapa here, this part here. Kwa hiyo unachotaka kufanya, kwanza naenda kwenye appearance, naenda kwenye theme options. Halafu sisi tunataka kubadilisha hii part ambayo ni kind of like a slider. Kwa hiyo naenda kwenye hii home top features. Halafu tunaona hapa anasema home top feature image. Hii ndio image ambayo ni hii hapa. Lakini ametupa option, anasema kwamba image yako inatakiwa iwe na ukubwa wa 950 pixel by 390 pixel. Sawa? Kwa maana yake inabidi uchague image ambayo ina ukubwa huu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unataka utumie program kama vile Photoshop au utumie program kama vile Fireworks ambayo nitakuonyesha namna ya kutumia Fireworks kwa sasa hivi. Lakini pia unaweza kutumia online tools. Kuna website inaitwa PixLR, pixels yani tuseme .com. Sawa? Hii website inakuwezesha wewe kuedit image online, hautaki kuinstall kitu chochote. Sasa sitakufundisha namna ya kutumia hii kwa sasa hivi. Kama ukiwa na haja ya kutaka kulearn how to use it, tutawafundisha namna ya kutumia. Lakini mimi natengeneza image, nitatafuta image alafu nitaedit ile image yangu kwa kutumia program inaitwa Fireworks. Kwa hiyo Fireworks ni hii kama inavyoonekana, na nimecreate picha hapa inaitwa, nimecreate just, nimekuja nimeselect hii rectangle, nika create kitu kama hiki, then nikaja nikabadilisha rangi hapa, nikasema let's say rangi yetu ya blue. Kwa kama nikija nikichukua hii utaona sasa hivi imekuja ni kitu kama hiki na rangi ya blue. Alafu nikachukua text nikaandika hapa juu yake. Let's say nimeandika something like this one. Simple like that. Okay? Kwa na delete na kuonyesha original image. Nimeandika hapa jifunze sijui kupika, acha uvivu, kwa sababu website inahusu mapishi. Sawa? Yaani tuna design website ambayo inahusiana na mapishi, na ndio maana nimeweka hii title. Unaweza kuweka picha aina yoyote. Kwa hiyo ninachokifanya, kwa sababu huku nimeambiwa kwamba lazima image yangu iwe na ukubwa 950 kwa 390, kwa hiyo nakuja kwenye hii program yangu hapa nabadilisha, naandika 950 kwa 390 kama sikosei, then na click this one, alafu nakuja na pia naweza nikaweka picha, labda nikuonyeshe, tuweke picha hapa. Kwa hiyo naweza nikachukua picha let's say ya matunda kama haya, then nakuja naweka kwa juu. Umeshaona? Kwa hiyo this is up to you. Ukitaka unaweza kuweka picha, ukitaka unaweza, by the way unaweza kutumia picha, unaweza kutumia picha kwa ujumla, yani usiweke kitu kingine chochote. Kwa hiyo naweza nikai remove hii, nikaifuta, na haya maandishi pia nikaweka pembeni kwanza, alafu nikasema tunataka picha ambayo ni 950 kwa 390. This is not a good idea kubadilisha picha kwa style hii, lakini just mimi nafanya for, nataka nifanye faster nikuonyeshe tu, lakini ukiedit picha hatubadilishi kistaili hii kama ambayo nimefanya mimi hapa. Kwa hiyo let's say na maandishi yetu tuyaweke somewhere there. Okay. Kwa hiyo nakuja na group, then na kama utahitaji kujua namna ya kutengeneza, namna ya kutumia hii Fireworks, tutatoa tutorial on how to use this program. Hii just inafanya kwa sababu sio malengo. Malengo si kukufunza namna ya kutumia hii program. Malengo ni kutengeneza picha na kuweka kwenye website yetu. Na ndio maana naenda faster. Kwa hiyo na export as PNG and nasema hii tuite ni, niite ni top image, kwa niite top. Then image yetu ishakuwa tayari, kwa hiyo na upload. Image yetu inaitwa top, ni hii hapa. Kwa na click pale, image yetu inaanza kuupload. Kwa hiyo inaweza ka take time, inaweza ka take mpaka up to 10 to 15 second. Kwa hiyo tayari isha upload. Nikija kwenye website yangu sasa hivi nika refresh page and voila, utaona sasa hivi website imeanza kubadilika, inaanza kuonekana nzuri. Kwa hiyo utabadilisha image, unaweza kuweka image yote ambayo unaitaka wewe. Mimi nimeweka image namna hii. Kwa hiyo that's how to change this image here. Kinachofuata ni kuchange haya maandishi yaliyowekwa hapa. Ushaona? Kwa hiyo tuje hapa, anasema home top feature heading. Kwa hiyo nabadilisha hii title iliyowekwa hapa hii. Ushaona? Kwa hiyo let's say tuseme juice tamu. Sawa?
Kwa hiyo nikiclick save changes, nikaja nika refresh, utaona hii title hapa imebadilika. Umeshaona? Na kuna maelezo hapa chini yameandikwa sijui premium WordPress theme na vitu kama hivyo. Kama unataka kubadilisha, unakuja tena hapa hapa chini kwenye description unaandika, let's say tuandike, let's say imeandika maandishi karibu sijui upate huduma ya mafunzo na vitu kama hivyo. Unaweza kuandika maandishi yote ambayo unataka wewe. Mimi just naweka for just to show you. Nikitaka naweza nikabadilisha nikaacha kama yalivyo hapa. Kwa hiyo okay, maelezo yetu yamekaa vizuri, yamependeza. Kwa hiyo naachana nayo, nimemaliza. Kwa hiyo part hii imeshaisha. Part inayofuata, the next part, naenda faster kidogo. So kwa sababu ni video, kwa hiyo kama unaona naenda faster, jitahidi urudie rudie, rudisha rudisha nyuma mpaka uelewe. Ushaona? Naenda faster ili ku save time. Of course na sioni kama kuna kitu kigumu ambacho kita take time hapa kuelekeza. Ndio maana naenda faster. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kubadilisha maelezo. Kwa hiyo kama una kampuni yako unataka kuwapa watu maelezo kuhusu kampuni yako, unachofanya nini? Nakuja kwenye admin panel yangu, naenda kwenye sehemu imeandikwa homepage settings. Sawa? Kuna sehemu imeandikwa homepage heading. Hapa naweka maelezo yangu, then nakuja huku chini kabisa na save. Nikisave alafu nikaja nika refresh, utaona maelezo hapa chini yamebadilika. Umeshaona? Kwa karibu upate huduma mapishi na ujifunze namna ya kupika. Labda niongeze maelezo mengine hapa. Mafunzo yote ni bure. Mafunzo yote ni bure kwa mfano. Kwa hiyo nikija nika click save, alafu nikaja nika refresh, utaona hapa maelezo yameongezeka. Anasema mafunzo yote ni bure. That's good. It's looking good. Then baada ya hapo hatua inayofuata ni kubadilisha hizi picha na kubadilisha haya maelezo hapa chini. Okay? Kwa hiyo mimi nitakachofanya, kwa sababu sasa hivi I think sina picha nzuri ya kuweka, let me try. Ukija hapa hapa chini bado niko kwenye the same page, anasema first feature heading. Sawa? Hii ni eneo hili, hii ni first, hii ni the second, hii ni the third. Kwa maana yake heading anamaanisha hii part. Sawa? Alafu anaposema first image, first feature image anamaanisha hii picha ambayo imewekwa hapa, na first feature content anamaanisha hii content, maelezo haya hapa. Umeshaona? Alafu link anamaanisha baada ya kuclick hii kitu iende wapi. Kwa hiyo maana yake hii ndo the first. Ukija chini utaona kuna the second, alafu kuna the third. Kwa hiyo tunachofanya, mimi naenda kwa haraka haraka, just nitajaza hii moja tu. Zingine utamalizia mwenyewe. Ushaona? Kwa hiyo kwa mfano hii tuseme hii inahusu nini? Labda tuseme hii inahusu chakula cha asubuhi. Sawa? Kwa hiyo tuseme ni breakfast. Alafu hii ya pili heading tuseme hii inahusu lunch diet, lunch menu, sijui menu au tuseme lunch. Lunch inajitosheleza, lakini ngoja tuandike lunch menu kwa sababu nafasi inaweza ikawa ndogo, kwa hiyo nafasi ijae, yani kwa kifupi. Ushaona? Alafu ya tatu tuseme hii nini? Dinner, clean dinner. Clean dinner kwa mfano. Sawa? Kwa hiyo nikija nika click save, utaona sasa hivi hizi title tatu zimebadilika kwa sababu nimebadilisha sehemu zote tatu. Kwa hiyo hapo utaona kuna breakfast, hapa kuna lunch, alafu kuna clean dinner. Then baada ya hapo kuna haya maandishi. Sitobadilisha haya maandishi, yes, nakuonyesha sehemu ya kubadilisha. Kwa kama unataka kubadilisha kwa mfano maandishi ya picha ya kwanza, hii ni breakfast. Umeona? Hapa ndo sehemu ambayo ungebadilisha yale maandishi. Kwa hiyo ungeandika andika vitu vyako hapa kuhusu breakfast, ingekuja hapa. Then kuhusu readme, kama unataka kuweka link, unaweza uka click uka create link hapa, ushaona, ambayo mtu akiclick itampeleka. Nafikiri nimeeleweka. Umeona? Then kama unataka ku add image kwa mfano, kwa hiyo naweza nika click upload image, alafu let's say niende kwenye zile image zangu ambazo zipo, I think zipo hapa. Yeah. Kwa hiyo hizi ndo image zetu. Kwa mfano nimeclick hii hapa, juice. Kwa hiyo na upload ile image. Kwa hiyo unachagua image na make sure image zako zisiwe kubwa sana. Kwa mfano hapa anasema ni 158 kwa 165 ukubwa wa image ambao unatakiwa. Mimi nimeweka image kubwa nafikiri. Kwa maana yake oh yeah, imeweza kuonekana vizuri. Kwa hiyo nimeweka image ya juice, sasa hivi juice imeonekana hapo. Kwa hiyo kama nikija nikabadilisha image ya pili, kwa mfano hii nibadilishe na select. Kwa Kwa hiyo naweza nikaselect image ya pili, tuseme ni hii inahusu pweza, sijui, ushaona. Na naweza nikaselect hii image ya tatu, niseme labda ni njegere. Baada ya kuselect hizo image zote tatu, baada ya kuhakikisha kwamba image zote tatu zimekubali, unakuja na refresh. Kwa hiyo utachagua images ambazo wewe unahisi zina fit kampuni yako, ushaona. Kwa mfano mimi nimeweka hii, kuna njegere, kuna hii pweza na kuna hii juices. Kwa hiyo na maelezo nishakuonyesha namna kubadilisha maelezo, ushaona. Kwa hiyo let me end up here kwa hii tutorial, acha niishie hapa. Tulichojifunza sasa hivi ni namna kuweka picha hapa, namna kubadilisha haya maandishi, namna kubadilisha haya maelezo hapa, na namna kudeal na hii part here, ushaona. Kwa hiyo in the next tutorial I'm gonna finish up kwenye hii part ya chini kabisa, kwa sababu website yetu is almost ready. Kwa hiyo nitakachofanya sasa hivi nitabadilisha hii part ya chini kukuonyesha namna kubadilisha maandishi hapa chini, namna ku add link ambazo zina point Facebook, sijui ambayo ku add maelezo mengine and so and so forth. Kwa hiyo thank you for watching and I'm gonna see you in the next tutorial. Thank you and have a good time. Bye.